Ni mkutano ambao unajumuisha kampuni za betting ambazo ni wanachama wa umoja huu ambao unaitwa Tanzania Sports Betting Association. Kwenye sheria za gaming kwa maana ya Gaming Act, kiko kipengele kinachosisitiza kitu wanaita Stakeholders Association. Sisi ni wadau, hivyo sheria inatutaka na inatulazimu tuwe na umoja ambao tutakuwa tunakaa na kuzungumza masuala yanayohusu shughuli ambayo tunaifanya. Shughuli hii tunaifanya inatakiwa ifanywe kwa uaminifu mkubwa. Michezo inayotolewa, mashindano yanavyofanywa, ulipaji wa fedha pamoja na utoaji wa matokeo ni vitu ambavyo vinatakiwa vifanywe kwa uaminifu, kiasi kwamba hata ulipaji wa kodi za serikali ziendane na hali halisi ya ufanyaji wa biashara. Hivyo ni industry ambayo inatutaka tuwe waaminifu wakati wote. Hivyo mkusanyiko kama huu huwa tunaambizana umuhimu wa kuendelea kuwa waaminifu, umuhimu wa kuendelea kufuata sheria za nchi, umuhimu wa kuendelea kulipa kodi kwa viwango stahiki kama biashara zetu zinavyokwenda. Sasa ukiacha hilo, kuna jambo ambalo tumelizungumza katika mkutano huu, masuala yanayohusiana na fraud, udanganyifu katika industry. Wachezaji wanajaribu baadhi ya wachezaji huwa wana tabia kujaribu kuangalia ni kwa jinsi gani wanaweza wakafaidika kinyume na zile taratibu za uchezaji. Na hii ni mambo ambayo yanatokea duniani kote. Kama nilivyosema pale, ifikapo mwaka 2025, kiasi cha dola za Kimarekani bilioni 140 zinaweza zikapotea kwenye industry kutokana na udanganyifu. Na hivyo ili kuondokana na jambo hili, inatulazimu sisi kama waendeshaji wakati wote kuhakikisha kwamba mitambo yetu hairuhusu aina yoyote ya udanganyifu. Siku hizi teknoloji imefika mbali, kuna kitu kinaitwa artificial intelligence, ambazo hizo ni kutumia intelijensia ya kutengeneza ya mifumo ili kuweza kubaini udanganyifu unatokea wapi. Na tumeambizana kwamba hata wafanyikazi ambao tuko nao humu ndani katika industry wawe ni watu waaminifu, ili michezo yetu iendelee kuaminika. Kikubwa michezo iwe inaendelea kuaminika na sisi tunaendelea kuaminika na wachezaji wetu waamini na watuamini pale wanapocheza na sisi. Kwanza tuwapongeze Young Africans. Mitandao ya utafiti wa mipira ya miguu wanaiweka Young Africans ni klabu ya ngapi? Ya tatu Afrika. Na wapo wengine wanajiuliza eti aliyecheza fainali aliyoshinda kombe mbona hayupo? Wanaangalia vigezo vingi sana, hawaangalii mchezo mmoja. Young Africans na timu nyingine zimekuwa assessed kwa vigezo vingi sana. Hivyo chetu ni chetu na lazima tufurahie, na watu wasifikiri kwamba Young Africans wamepewa favor, labda wamependelewa. Hapana, Young Africans kuwekwa namba 3 ni nguvu yao wenyewe, ni nguvu ya Young Africans. Benchi la ufundi, wachezaji, viongozi na sisi wanachama ambao tumeisaidia Young Africans kuifikisha pale ilipo. Na kwa vigezo vyovyote vile, Young Africans ni timu moja ambayo ni nzuri sana, ni timu kali, sio timu nyepesi, kwa sababu unajua ni cha kwako mtu, saa nyingine watu wanakidharau, lakini huko duniani Young Africans inatambulika kwamba ni timu ambayo si ya kuichezea. Na nimeiona hii wakati tulivyokwenda Algeria kwenye fainali, vituko tulivyofanyiwa Tumuombe Mungu Yanga wasifanyiwe vituko kama vilivyofanywa wakati ule. Nina hakika kama kutakuwa kumetulia na mpira utachezwa uwanjani, boli likatembea, Young Africans tunatarajia kupata ushindi, tena ushindi mzuri. Sisemei yaliyotokea tarehe 5, lakini yawezekana tukafanya vizuri zaidi. Swala la mabango na swala la kusalimiana litaendelea hadi pale tutakapokutana na huyu jamaa katika mzunguko wa pili. Sasa kule kama itakuwa 6, itakuwa 7, maamkizi yatafanya nini? Yatabadilika. Badala ya kuwa mkono tunaweza tukaambizana
mikono miwili.
Hili ni swala endelevu.
Hili ni swala endelevu.
Hili ni swala endelevu.
Mheshimiwa, tunashukuru sana.
Asante.